Amen. Jipigie makofi. Haleluya. Hebu angalia nyuma hivi. Sijasema uache kuangalia, angalia nyuma hivi. Angalia nyuma, nyuma. Sijasema upande huu na huu. Nasema angalia nyuma. Angalia nyuma. Unaona nini? Eh? Unaona nini? Unaona? Oh, kamera na simu. Hata huyo wa kamera nimesema angalie nyuma. Amen. Jipigie makofi. Nashukuru siku ya leo kwa nafasi hii ambayo Mungu amenipa kunena na watu wetu. Na nashukuru kama kuna mtu wako nje, naomba tu aingie hapa. Wakati wa neno ndio utapata kwamba unapigiwa simu, hakikisha umezima simu. Pia jifunze, ukikuja kwa nyumba ya Mungu zimisha simu. Imefika wakati yenye unaweza pata hata mama anaanza kuchuna mtoto ndio alie aende nyumbani mapema kule lunch. Kwa hivyo pia hakikisha wamama mjifunze kutembeanga na viswiti ama biskuti. Mtoto ukiona anasumbua unapea yeye, anatulia. Si ndivyo? Anatulia. Kwa hivyo njia zingine ni kwamba Mungu anataka kuona watoto wetu wamekaa kwa utulivu na tunapanda kile ambacho tunapanda tutakuja kuvuna kesho, si ndivyo? Kwa watoto wetu, si ndivyo? Kwa sababu ni wazuri na tukiwaachilia napata mambo yanaenda sawa, mbaya. Kwa hivyo nashukuru asubuhi ya leo, ni mchana wa leo ambao Mungu amenipa nafasi hii. Najua katikati yetu tuko na wageni na najua wakati wao utafika na tutawajua, si ndivyo? Kuna watu wanakuja kanisani wakiwa wamechelewa, alafu ndio wanaharakisha kwenda nyumbani, si ndivyo? Kama ako karibu na wewe mwambie tulia. Sana sana wale ambao wanakaa karibu na hapa, sisi tumefunga milango, mwambie Bwana tulia, umalize ibada. Mwambie hata ukisikia kiu ya maji tulia, tumalize ibada, si ndivyo? Bwana Yesu asifiwe. Hata mgeni akikuja pale aseme nataka mama fulani ama baba fulani, unamwambia niko kanisani, labda arudi ama aingie tumalize ibada na yeye, si ndivyo? Ndio maana tunaambiwa kwamba mwanadamu amekuwa shingo ngumu kwa sababu anataka kwenda huku na Mungu anataka aende huku. Ulisikia punda iliongea? Punda iliongea? Na ni Mungu aliongelesha punda, si ndivyo? Kwa hivyo njia zingine Mungu unaweza toka hapa ukiwa katika hiyo hali na upate mtoto anaenda kukonjeka na utalia. Utafanya nini? Si kuna watu wanalaumu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo nataka niingie katika neno la Mungu. Nimeokoka, naamini kwamba neno hili haliwezi tolewa kwa yule ambaye hajaokoka, si ndivyo? Na kuna wale ambao waliokoka na wakajipata mashakani. Kuna vitu vinajitokeza, unainua mikono juu, si ndivyo? Kwa hivyo wengine wanakuona umeokoka lakini ulishatoka katika wokovu kitambo. Hebu gusa mwenzako mwambie umesimama kwa wokovu ama yako ni ile ya fugo. Muulize hii yako ni ya fugo ama ni ya fugo. Mliwahi ona fugo ikitingiza mmea? Inatingiza ikifanya nini? Inasikiliza. Kwa hivyo hata wewe kuna wakati nikaenda nikuleta jembe, nikakuja polepole, haki fugo haikutingiza tena. Lakini nikirudi kwenda huko mchanga imeongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambao wameokoka katika aina hiyo, si ndivyo? Kuna mtu ameokoka hivyo? Wokovu wa fugo. Pastor ndio huyo, ndio huyo. Asifiwe Yesu.
Alafu sasa pastor akishatoka, hapa pastor anioni. Pastor anioni, kaende kaende, si ndivyo? Bwana Yesu asifiwe. Ambia mwenzako acha ujinga. Haleluya. Kwa hivyo nataka niingie katika neno la leo kutoka katika kitabu cha Marko, kitabu cha Marko. Kumbe tunalaumu wazazi na mwalimu ndiye anajua haya mambo yote. Haya, kumbe ndiye anafaa. Haya, Marko, kitabu cha Marko mlango wa 2, na nitasoma mstari ni wa 11 na turudi mstari wa 10 na tupande mstari wa 9. Hapo ndio neno letu litatoka leo ambalo Mungu ameachilia. Marko, kitabu cha Marko ni kitabu cha Injili, mlango ni wa 2 na mstari ni wa 11, tasoma 19. Kwa hivyo yule ambaye ako na Kiswahili ya kisasa ya ile kuna sanifu na mufti, nataka ile Kiswahili. O, ni mufti yenye tunataka ni mufti. Haya, mwenye ako na mufti. Mimi nashangaa mama vile unasumbua mzee, mboga ya majani imegeuza matumbo. Lakini hausemi unakosa kulala kwa sababu hauna Biblia. Mi nataka niingie katika kusolve ndoa kwamba alikataa kuninunulia Biblia. Hiyo utasolve vizuri sana. Utaambia bwana enda nunua Biblia, si ndivyo? Sasa hatuna Biblia. Hatuna Biblia. Utajuaje kama unadanganywa? Na hao wenye hawana Biblia ndio wanajua kudanganywa. Akisikia mkutano iko Jacaranda asubuhi na mapema wameingia kule. Na wanajua wokovu ni kununua chupa ya maji na kitambaa ikosekani, hiyo ndio kinga. Si ndivyo? Lakini wale wenye wanasoma Biblia wanajua Mungu hako hapa. Si ndivyo? Mufti, umesema mufti. Kuna mwenye amepata mufti? Mufti. Umepata? Nataka huku kwanza. Huku mufti, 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 mufti. Mwenye ako na mufti inua. Mwenye anajua mufti. Mwenye ako na mufti. Haya, mwenye ako na simu. Najua simu pia inaweza soma neno. Wasungu wamefanya mambo kuwa rahisi. Wakasema kwa sababu hutaki kununua Biblia, utajisomea kwa simu. Ama uko na ya mulika mwizi. Haina shida, tutaomba Mungu. Unajua tunafaa tutoke hapa tukienda hapa, si ndio? Lakini ukitoka hapa ukuje hapa kuna shida mahali. Nafaa tuombe sana. Hiyo ni mufti. Hiyo ni mufti.
Lakini inasema hivi, nakuambia ondoka.
Haya, simama. Simama sasa. Alafu kisha simama, Asha anafaa akuenge na mic. Ndio inasaidia sana kunini. Unajua ni wengi ambao wanatutazama na inafaa mjue hivyo. Hii.
Marko 2:11 inasema hivi, nakuambia ondoka, jitwike godoro lako uende nyumbani kwako. 12.
Enda sasa 10.
Ni Ruti 10.
Imeisha, chapter imeisha. 10 nasemaje?
10 nasema, lakini ili mpate kujua ya kwamba Mwana wa Adamu anaye mamlaka duniani kusamehe dhambi.
Haya, aliye na 9.
Namba 9 inasema, vyepesi ni vipi kumwambia mtu mwenye kupooza, umesamehewa dhambi zako, au kusema, ondoka ujitwike godoro lako uende?
Amen. Wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru, ni neno ambalo Bwana umepeana, na Mungu wetu hatutalinena kwa sababu ya akili zetu, bali tutanena kwa sababu ya kwako. Na Bwana, kilichonenwa na wewe kiko na sababu, ili wengi waokolewe kupitia kwa neno hilo. Na Bwana, tuko tayari kwa jina la Yesu naomba. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ambia mwenzako hata ukinichukia unajitesa tu bure. Mwambie ukinichukia unajitesa tu bure. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie hata maneno yako haiwezi nitoa kitu ndani ya mwili wangu. Mwambie wakati ninasikia tayari wewe kuna kitu nazungumza kinanifanya mimi ninanona bila kukula vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Huyu jamaa, ajabu ni kwamba watu wa kwao hawakuwa wanataka apone. Kwa sababu gani? Wakati walijua mahali pa kumpeleka na aweze kupokea uponyaji, walimpeleka na mattress mzuri. Hiyo inamaanisha kwamba hawakuwa na haja huyu mtu apone. Haleluya. Ukifikiria kuna mtu ambaye anakusaidia, kumbe anachimba shimo ingie ndani. Haleluya. Ndio maana nataka nikwambie, chunga sana na yule ambaye huko na yeye karibu. Hata angalia mwenzako useme hata ukikasirika pastor ndiye anasema. Alafu niulize pastor, wewe ndiye unasema?
Sasa ndio unasema.
Hapana, Mungu ndiye anasema kupitia wangu. Kwa hivyo ukikasirikia, kasirikia Mungu. Lakini huyu mtu aliteseka sana, anajua shida zake, lakini ajui vile atafika katika uponyaji. Sasa ajabu ni kwamba wakati walisikia kuna kisima mahali na ukiingia pale tayari utakuwa umepona, watu wa kwao wakaangalia wakasema, tutafanya namna gani? Kwa sababu huyu jamaa hatutaki kusikia kwamba amepona. Wakamweka kwa mattress mzuri. Hiyo iko na maana gani? Na mattress ilichangia mambo mengi sana ya kuchelewesha huyu jamaa katika uokovu. Ni nani huyu ambaye anachelewesha mambo yako? Siangalie mwenzako muulize, wewe ndio unachelewesha mambo yangu? Wewe ndio unachelewesha. Labda hata mwingine alikuja hapa kwa sababu ameambiwa Pastor John ni mtu mzuri, na huyo hata akiomba tu leo utapona. Lakini wakati ulifika kule na akasema toa fungu la 10, akasema ah, walinitanganya pakini tu huko, hii nimeenda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo hawa jamaa wakabeba huyu jamaa wakampeleka kando ya kisima, ikawa sasa atulie, na akaambiwa uchunge sana, wakati maji bado iko safi, ingia pale. Lakini ajabu ni kwamba wamempatia nini? Mattress nzuri. Hao watu wako na nia gani?
Akae hapo.
Huyo jamaa akaona nikienda kuponywa haraka hii mattress nitakosa mattress. Sasa akarudi kuwa mtu wa usingizi.
Inafanya watu wa karibu ndio mtakuwa na matatizo kuliko wa mbali. Sema amen. Sema sio pastor ndiye anaongea wewe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wale ambao watakuwa karibu, kuna uwezekano mpate mko empty. Huyu jamaa alikuwa karibu, lakini ajabu ni kwamba hajui nitafanya namna gani, kwa sababu alielezewa, lakini amebaki na mahasira. Hebu angalia mwenzako. Muangalie. Simwangalie. Mpige, mwambie wewe shutuka. Mwambie wewe wacha hasira. Kwa sababu gani? Nikitaka kuingia pale ninapata mwingine amekuja ameingia, na sasa mimi sina mwingine wa kunifanya nini? Sasa imebaki mtu kukaa akiwa amekaa na vikwazo, kwa sababu hajui ni njia gani ambayo nitaingia pale nichukue kwa urahisi. Na hiyo ndio imefanya mtu ametoka kule kule amekuja hapa na anatoa ushuhuda. Wewe wa karibu uko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Mimi wa karibu kama mchungaji niko wapi? Ninajua hapa ndipo kuna uzima, hapa ndipo kuna kitu ambacho ninahitaji, lakini tayari mimi kuna shida ndani mwangu. Huyu jamaa anarudi kuchelewa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hainuliwe nani? Yesu mwana wa Mungu alimuonea huruma. Mwambie mwenzako, mimi nimeonewa huruma. Mwambie nimeonewa huruma. Hata kama unaona ninachelewa, sitachelewa tena. Mwambie nimeonewa huruma. Mwambie nimesamehewa. Lakini Yesu yule ambaye anakusamea anasema hatarudi kesho kukusamea tena.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kitu kilichofanyika, Yesu wakati alisonga, huyu jamaa alikuwa na mambo mengi ya kuongelesha Yesu. Kulikuwa kukawa. Sasa hapo tumesimamisha watu wengi. Huyu ndio anafanya, ule ndio anafanya. Hata Yesu alikuwa amuulize, na okay, kwa hii ugonjwa yako yote ni nani aliyekuleta hapa na hii mattress mzuri? Kama mwingine angeenda ashike shike hiyo mattress aone, ah, Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa msamaha wa Yesu kamwambia, inuka na ujitwike godoro yako. Mjinga ako wapi? Mjinga ni Yesu ama mwenye kuponywa? Inuka ufanye nini?
Jitwike godoro lako
Huyu jamaa kafanya namna gani? Mjinga ni nani? Mjinga ni nani? Mjinga ni nani? Sasa nataka mjinga ni nani?
aliyemleta.
Hivyo ndio mnarudi kulialia watu hapa. Fulani ndio hii tatizo ambayo ninapitia, fulani ndio anafanya. Mpaka wengine wanasema fulani akuje tu aongee jambo na nitafunguliwa. Shindwe katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama Yesu amekuonea huruma tayari, Yesu amekusamehe, Yesu hataki kuuliza maswali mingi. Yesu ana haja kujua ulifika namna gani hapa, lakini amekuonea huruma akasema inuka. Nini ingine? Hata akiniambia nijitwike godoro, kweli godoro ni ya kunasaidia nini? Na huyu jamaa Biblia inasema kwamba alikuwa mwenye amekonjeka katika ugonjwa ya ukoma, si ndivyo? Nani anajua ugonjwa wa ukoma? Nataka nani anajua ugonjwa wa ukoma ni nani?
Hivyo ndio mnakuja mnatangaza kwa sababu hamjajua. Hata mkisikia corona, wewe unajua corona
Ya kutoka ngozi,
ilikuwa eh? Mwingine anasema kutoka ngozi, mwingine ati
vidole kukatika,
kutoa vidonda mwili mzima, mwingine
vidole kukatika,
inakula vidole.
Inakatika.
Huyo jamaa wanasema alikuwa ana vidole kweli. Ehe, tuendelee, ni majibu na ni maoni yenu. Ehe. Bwana Yesu asifiwe. Na kama ni ugonjwa ya ngozi kutoka, ilikuwa inatoka wapi?
Kwa miguu na
Ikienda wapi? Inapotea ikienda wapi?
hatujui sasa,
Hamjui? Ndugu yangu, ilikuwa inaenda wapi? Wewe ukikonjeka mwili yote alafu naanza kutoka ngozi. Hii ngozi inaenda wapi?
inamwagika
Inabaki kwa kodoro. Kwa hivyo kama inabaki kwa kodoro, huyu jamaa alikuwa analala uchi. Inabaki kwa nguo. Sasa hapo hatujui kama alikuwa analala bila manguo ama alikuwa amejiweka maungu. Lakini sasa tutumie gani?
alikuwa na nguo.
Mimi najua mtu kama huyo hangeruhusiwa kuvaa nguo.
Hapana.
Hey, si ndivyo? Hangeruhusiwa kuvaa nguo. Na alikuwa amelala pale, na hata kama kuna uwezekano angejifunika tu kitu kama hey. Si ndivyo? Wewe ukiwa na shida ya ngozi, eh? Shida ya ngozi, halafu sasa umevaa nguo, niambie, unajua nani mwenye alishaingiwa na siafu? Eh? Siafu. Ati wewe, nani anasema yeye? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo haya magonjwa yalibaki katika ile mattress. Yesu akimwambia chukua mattress yako na uende. Ni kuonyesha huyu jamaa hata akibeba mattress, imani yake si kama ya Yesu. Unaona? Kwa hivyo njia zingine ni kama mtu amekwambia nimekuponya, lakini chukua hii magonjwa yako enda na utafanya namna gani? Kwa hivyo hata ukienda kuna vile unaweza rudi kufanya nini? Kumlaumu aliyefanya nini? Aliyekuponya. Eh? Tuko pamoja? Sasa tufanye namna gani? Tufanye namna gani? Huyu jamaa alitembea na alitembea akiwa na kisirani kubwa sana. Anang'ang'ana na mzigo ya mattress. Unajua hiyo tena ni mzigo. Na Yesu amemuondolea hiyo mzigo, mzigo zote. Alafu anarudi wanamuuliza kwa njia, ni nani aliye kufanya ukue hivi? Huyo jamaa alijibu namna gani, msomaji wa Biblia? Eh? Hadi? Eh? Kanisa liko na watu ama limeenda nyumbani? Hey. Huyo jamaa alijibu namna gani? Eh? Huyo jamaa alisema hayo maswali endeni mkamuulize yule aliyefanya nini? Ako kule. Unaona? Ambaye anafesi nani? Yesu mwana wa Mungu. Katika kesi ya Yesu. Unajua huyu jamaa kesi yake ilisomwa. Alivunja siku ya eh? Uliza mwenzako, unajua kwa nini wakati mwingine unaweza jipata mwenzako anapigwa sana? Muulize. Muulize. Ndio maana katika mstari wa 9 anawauliza, ni Kitanda chako, hii inasema kitanda chako, lakini mnaelewa ni mattress, kwa sababu kitanda tena tungeambiwa aliita fundi akafungua borodi, si ndivyo? Kwa hivyo tunaheshimu ile ya mufti, si ndivyo? Haleluya. Sasa baada watu waliposikia, hata ninaamini kwamba hata watu wa kwao waliposikia huyu jamaa amepona, walianza kunung'unika, wakasema imekuwaje huyu mtu kurudi kuanza kudai shamba hapa? Unajua watu wengine, wacha nikwambie, masaa zingine huko kwenu hata wakisikia unakuja, wengine hata wanatamani tu kufia kwa barabara. Unajua hivyo? Yaani kuna watu huko kwenu, nasema maneno ya kwenu, hawatamani urudi kwa sababu wanajua vile wanakujua, wataangalia waone uone mpaka mipaka imesongeshwa. Naamini ando ni kitu ya kwanza ni kwenda kuchukua panga kwanza na kukuja na kusema haya, nataka mniambie vile kulienda kwa hii mpaka. Unaona? Kwa hivyo wanatamani kusikia kwamba hana fare, na hivyo ndio inafanya kukaa bila hata fare kwenda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini kuna mwanaume ambaye ni Yesu anasema kwamba tayari jitwike na uende. Hata wacha nikwambie, wacha kujitwika, lakini mwambie Mungu asante. Haleluya. Hali uliyo nayo, hali ya umaskini miaka enda rudi, ni godoro. Unajua hivyo? Na hiyo nikikwambia sasa ni wakati wa kumtolea Mungu. Kwanza hapo ndio haja kubwa itaanza kutokezea, na useme wacha niende huko kidogo, nikirudi hiyo nafasi imeshapi. Haleluya. Ambia mwenzako na ni wewe ama sio wewe? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni mzigo. Na hii mzigo ni nani anayeweza toa? Ni mwana wa Mungu ambaye amekuonea huruma, na baada ya kuonea huruma nao watu walirudi kunung'unika. Kuna nafasi ambayo Mungu anataka kuweke. Labda Mungu anataka umtumikie yeye. Ufanye nini? Lakini watu wa kwenu walikuleta, hata wakati walisikia unaenda Nairobi, wakafurahi. Hey, jina Nairobi lilikuwa la kipekee. Lakini sasa maombi mengine ikasema na akae huko, atulie huko kabisa. Unaona? Ndio maana ukipanga kesho inapanguka, kesho kutwa inapanguka. Mwana wa Mungu Yesu Kristo anasema sasa unaweza fanya nini? Safiri. Haleluya. Ndio maana imefanya sasa wakati wa huko hata na fedha huko na pesa, lakini mlango imefunguka wazi. Pwa! Lakini wakati imefunguka wazi, naye ikaonekana kwamba katika vijiji nao wanalia, wanasema huyu mtoto anatumaliza kwa sababu hakuwa na kitambi, lakini imeongezeka. Na wajui ni mturatu ndio unang'ang'ana naye. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Walisikia vibaya, na hao ndio ambayo walileta huyu pale apate uponyaji. Hebu angalia mwenzako vizuri. Ukiona unamwangalia anaangalia hivi chini, mwambie huyo ndiye ako na kasoro. Mwangalie vizuri, mwangalie. Mwangalie. Na ukiona yule mwenye anaogopa kuangalia mwingine, huyo ako na kasoro. Sasa nasema angalieni. Nataka kuangalia. Ukiona mwenye anajikuna kuna hivi, ana utulivu, ako na kasoro. Sasa muangalie na utulie hivi. Nataka kuangalia. Bwana Yesu asifiwe. Yule ambaye amesamehewa ana wasiwasi, kama nimesamehewa, nimesamehewa. Kama kuna kitu ambacho wanaendelea kuzungumza kukuhusu, wewe kisahau kabisa. Kwa sababu gani? Tayari wewe umeshasamehewa. Mtu aliyesamehewa Wale ambao wanaitwa kahaba. Wewe ni kahaba? Eh? Kuna wale ambao wanaitwa wenye kiburi. Wewe ni mwenye kiburi? Eh? Paulo akiitwa Sauli, Biblia inasema alikuwa mtu mbaya. Lakini wakati alienda kule Damasko, wakati wa amepata Yesu, Yesu amemuonekania, wengi walimkimbia. Unajua hivyo? Mwambie mwenzako, hata ukinikimbia ni mimi Bwana. Mwambie Yesu amenionekania. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Yesu alimhurumia akasema, jitwike godoro yako na uende. Lakini mimi shida yangu ni godoro. Ninajitwika ya nini? Na hiyo imebeba nyama yangu. Hiyo inafaa mwingine arokote huko, aende nayo. Si tunasemanga hivyo? Akina nani ambao walisha shikwa wakakaa katika seli ama rumande? Hata kama ni mama, najua hiyo ni hali ya kila mtu, si ndio? Ni nani? Inua mkono. Siku tatu. Yesu akasema atakaye nikubali mbele ya watu na mimi nitamkubali mbele ya Baba. Sasa huyu anaongea ukweli. Mwingine? Mwingine? Ukaa ngapi?
Kwa siri nilikaa mwezi mmoja.
Baseli mwezi mmoja.
Remand nikakaa miaka 10.
Miaka 10. Mwingine? Hizo mavazi ukitoka huko unafanya namna gani? Mavazi yako yenye ulienda nayo ukirudi unafanyaje? Unatolea? Wenye wanajibu ni wale wenye walishikwa ama wenye hawakushikwa? Unaweza kuwa mnajibu anza yenye Wanaogea wapi kwa seli? Nani anawapelekea maji? Wenyewe ndio wanatafuta maji huko kwa njia. Oh, sasa unaona? Kuna majibu inahitaji wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa yale mavazi wakati unairusha pale, mtu mwingine akirokota atavaa tu, ataenda na hiyo mikosi. Hebu angalia mwenzako mwambie unakaaje kama mtu wa mikosi. Sura yako inaanza kukaa kama ya mikosi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo inafaa tujue kwamba Yesu alishatusamehe. Sasa hatuko katika ile hali mbaya ya magonjwa, kulia, kuteseka, hapana. Si ndivyo? Kwa sababu Yesu aliangalia akaona Brenda anakaa hapa, lakini shida ni mingi, si ndivyo? Sasa itafanya namna gani? Hapo hapahitaji hata pastor kuja pale, hapahitaji nani kukuja pale, panahitaji atembelewe na mwana wa Mungu mwenyewe, si ndivyo? Mwambie sasa hizi shida zako sasa mimi nimezitatua na sitarudia tena. Unaona? Ni kuonyesha tena kurudia ni yeye mwenyewe. Kwa hivyo huyu kubeba mattress pia yeye mwenyewe alikuwa na wazo ya kijinga. Alikuwa anatakana achane nayo, aende tu kwa akifurahi, hata ajue atalala wapi. Ni kama alihurumia usingizi sana. Inaenda, lakini mattress yenyewe inaweza nisaidia. Abrahamu aliambiwa enda, hata sijui kama alibeba mattress. Ni nani aliwahi lala kwa makate? Ni cotton ama cotton? Cotton. Ni nani aliwahi lalia? Umelalia sana. Alafu ikakuaje? Bado uko na cotton? Umeiweka mahali itakuwa kumbukumbu. Mwenye aliweka mahali ikuwe kumbukumbu, tuambie tujue.
Utakuja kuona seme kweli ulitoa Mungu ulimtoa mbali. Eh? Yule mwenye aliingia hapa mara ya kwanza. Eh? Nani mwenye amekaa miaka tuseme example 10? 10, tuseme 10. Ni nani? Eh? Huku. Eh? Kaplangeti kenye ulikuja ukaanza nako ndio kenye uko na kuna mahali umeweka iwe kumbukumbu.
Hapana. Hapana.
Yaani Yesu akikutoa na kutoa kabisa. Unaona? Hata hizo ndio vitu na unapea mwingine. Unamwambia hebu ng'ang'ana na hii mpaka vile Mungu atakuonekania, si ndivyo? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mwana wa Mungu ametusamehe. Wale ambao tumeitwa wagonjwa sasa sio wagonjwa tena. Wale ambao tumewekewa majina mazito mazito yale ambayo yatafanya tukae chini, Mungu anatuondolea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hata kama kwenu wanataka wasikie unakonjeka una nini, eh? Wa kwenu umri yako usiharakishe kuoa. Lakini unajua pia unajua naye watu wa kwenu wanaweza kuweka kwa mashakani. Umri yako imeoa, wewe unangoja nini? Na uoe, ununue leo unga, kesho unga, kesho kutwa umekopa paka wanakuaibisha. Utanilipa lini? Sasa njia rahisi ni kuambia bibi, kwanza uende kwenu, nitakupigia simu ndio urudi. Kumbe hiyo ndio njia moja ya kumwambia kwa he. Kwa hivyo unajua nini? Akienda kwa mgongo yake, nawe unahamisha mahali penye ulikuwa. Sivyo ndio watu wanafanya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo wale watu wa nyumbani kuna vile wanaweza kusukuma ujipate mashakani. Na wanatamani waone kwamba umekwama na wewe ndio nyota ya boma yenu. Mpaka wameenda wameambia yani wenye waliachia wazazi manguo zingine, ukienda huko utabadilisha. Hebu inua mkono. Kwani ni uoga? Ni aibu. Hebu inua mkono. Nguo, mavazi tu, mavazi. Nyumbani. Salome uliacha huko?
Hakuna, nilikuja
Ulikuja zote?
Sikukuja, nilikawa.
Oh, ulikawa. Naona mzazi anang'ang'ana, anapeleka nguo yako kwa uombezi. Wanapambana na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Vile umeshindwa kubadilika, wamesema umerogwa. Kweli ukiangalia Nairobi umekaa kama mtu umerogwa. Kwa hivyo mavazi tu ndio itakusaidia pastor. Zungumzia hili. Kwanza hii ndio akirudi tu hii ndio anaanza nanga naye kuvaa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu akionekana anakuambia umesamehewa na hakuna tena. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo kesho tutapanga safari ya kwenda mapakwetu. Si ndio? Nani mwenye ako tayari? Tunaenda. Mimi sisemi unaendanga, na hata kama unaenda unaweza umechukua tu mwezi mmoja ya Disemba kwenda kuwasumbua na chapati. Bwana Yesu asifiwe. Waliopanga siku ya chapati. Na unajua siku ya Christmas chapati ya Nairobi. Unajua unatembeanga tu lakini unanuka chapati. Hapo hata unaweza mukhana indumbu. Sasa hapo sasa unaitwa kuhu. Hata wenye sio kuhu wanakuita kuhu. Kuhu senje handi. Yaani majina inakuja mazuri. Na wewe kwa sababu unataka kusimama, si mliona senator alikuja hapa. Senator si ndio? Angalia unasema sasa
Alikuwa mtoto wangu wa Sunday.
na alikuwa mtoto wa mama wa Sunday school. Unaona? Naona vile Mungu ni mwaminifu.
Kwa hivyo wale ambao wana nini Sunday school pale pia muwasukume, wasukuma wakuje mapema, kwa sababu tayari mwalimu wao amelea senator. Si ndivyo? Lakini ukianza kuchapa mtoto, unaenda wapi? Nataka kwenda kanisa. Kaa hapa, unasumbua. Ni njia moja ya kusema hakuna siku yenye utakuwa senator. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu amekuja kutusamehe. Sasa si watu ambao tuko katika ile hali ya mashida tena. Niliwaambia wakati kama huu ukiangalia unaona kiangazi. Hata nikikwambia Mungu anasema mvua itanyesha kesho, alafu ukilala, alafu unasikia siku moja ile sijui ni manyunyu ama nini, unasikia kwa mabati bwa, alafu inanyamaza. Alafu unasema huyo pastor ni wa muujiza, mvua imenyesha. Lakini ukitoka nje ukienda kunini kazi wanakwambia inaonekana acha inyeshe nyeshe kidogo. Lakini wewe unaamini mvua ilinye. Bwana Yesu asifiwe. Yesu tukiwa na yeye anasema kwamba wakati kama huu ni wakati mzuri wa kufaitisha watu wa Mungu, si ndivyo? Kwa hivyo huyu jamaa alionewa huruma. Biblia inasema kwamba tayari Mungu Yesu akamwambia ondoka na uende. Tuondoe hata kodoro kwa sababu alikuwa mjinga. Kodoro alikuwa anabeba ya nini? Bwana Yesu asifiwe. Kodoro ungeenda hata uombe cherani. Kuna wenye wanaombanga cherani, si ndivyo? Sangetafuta makatoni. Si ndivyo? Kwani ilikuwa tu aende na kodoro? Na hiyo ndio ilifanya hata wale wakaosikia mbaya, pata anang'ang'ana na kodoro yetu kwa barabara. Na tulitoa pesa mingi. Nikamwambia bwana, imekuaje bwana? Yaani ni kama walikuwa naona anaenda kuuza. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna siku moja mke wangu mtu alimpea nguo. Mimi natoanga ushuhuda kwa kile chenye niliona. Kampea nguo. Mke wangu akafurahia na yenyewe alikuwa smart. Lakini huyo mtu ikafika siku moja, sijui ni nini iliendelea. Hatua ya kwanza, kwanza nirudishie nguo yangu. Ulirudisha? Bwana Yesu asifiwe. Sasa bwana, kwetu ukienda kwa ngina bibi sijui kama sasa nahurumia nani anaitwa Jandoni, anapenda t-shirt, lakini huko sheria inasema uvae vile nimevaa koti. Koti na shati naingia kule. Lakini sasa siku moja niliomba kiatu, na hiyo kiatu nashukuru mwenye alinisindikisha alikuwa mtu mzuri. Sasa kiatu nimeenda naye imenifinya, nimekuja kuja vidole imeshindikana. Sasa nimeanza kutembea kama mlemavu. Sasa huyo jamaa akaniambia wacha mimi ning'ang'ane na hii viatu, wewe uchukue yangu. Lakini sasa design ya kwetu kafanya hivyo. Design ya huyo jamaa kutembea ilikuwa ya vituko, kwa sababu hata yeye amelemewa kwa barabara, ilikuwa atengeneze kama slippers, lakini ukifika kule unajua pia wanakakua vitu mingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa hivyo ndio naweza kuambia kuna uwezekano uende uombe rafiki yako mavazi, alafu mkienda na yeye kwetu bwana sherehe ni kuku, si ndivyo? Kwa hivyo mwenzako unajua atakwambia bwana uchunge tu supu, ikianguka kwanza kufua inakuwa ni shida. Unajua bado mko kule. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Yesu akitusamehe tayari sisi tuko na kila kitu.
Amen.
Hey! Tuko na kila kitu. Waliofikiria tutaenda kuwaomba hatuwaombi tena, si ndio? Bwana ujizoeshe kuvaa makoti. Ama kwenu hamvaingi makoti? Unaendaje? Hebu tuelezee. Hapana bwana, hapo bwana, hapo unatuunika bwana. Hapo unatuunika bwana. Kwetu ukienda na t-shirt kwanza hata utapigwa fine. Ni kondoo ama mbuzi? Kondoo.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa hizi koti mjue zimeheshimika. Wengine tulianza kuitwa mapasta hata kabla hatujui hata kusoma Biblia. Lakini mchungaji, siku moja nikaenda mahali hata sijui, nilikuwa napenda koti na hata koti zenyewe nilikuwanga napewa, sijui hata bei. Sasa nikaenda kwa mahali mchungaji, karibu hapa. Naona sasa karibu hapa. Sasa unaona mahali penye wamekaa wale wanajua kusoma Biblia. Hata mimi labda hata sikuwa nimeokoka vizuri, lakini koti limenipa heshima. Anza kujiandaa mapema. Kujiandaa mapema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huyu jamaa alihurumiwa, na baada ya kuhurumiwa Mungu alikuwa anataka sasa wamuone akiendelea vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Waliokucheka jana, leo Mungu anataka akikwambia umesamehewa. Najua wengine, yule kisiwi mwenye alikuwa karibu na hekalu na alikuwa mtu wa kuombaomba, lakini Petro alipokuja akajua watanipea kubwa sana, lakini Petro akasema hatuna kitu ya kupatia, lakini mwenyewe jitafutie. Bwana Yesu asifiwe. Huyo jamaa najua aliponyorosha hivi, watu wakuwa wakaangalia wakaona basi sasa aliyemnyang'anya shamba sarende mapema anakuja. Kuna watu wengine wanapenda kuona ukiumia. Watu wa kwenu, hata dada yako, ndugu yako mwenye unaona ni mzuri, usimwamini. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiona, niliwaambia, ukiona unapigwa vita, yule wa karibu, kuna connection. Unajua hivyo? Unajua hivyo? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo jitwike kodoro yako, kanusha hiyo. Mimi sitajitwika kodoro. Inuka na ukaende. Si ndivyo? Hiyo inakutosha. Penye unaenda hujui Mungu amefungua kila kitu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu akifungua kila kitu, hata familia yenu yenye hamkusomesha. Hebu nikianza kuuliza ulifika class gani, ulifika class gani, kila mtu ataongea na kila mtu ataongea na kila mtu ataongea na utashangaa, si ndivyo? Ukiona wengine wamevaa hata suti vile nimevaa suti hivi, unapata labda hata wengine hawakukanyaka kwa shule, lakini neema ya Mungu imewafanikisha, si ndivyo? Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa inafanya kwa sababu neema ya Mungu inakufanikisha. Kama ulijitwika kodoro, ulijitwika mzigo wa kwenu, kuna uwezekano hata mtoto akifukuzwa unasema walimu wanasumbua, kaeni hapo taangalia hiyo baadaye, si ndivyo? Lakini mwenye ali mzigo wa mattress hakubeba, anamwambia mwalimu amekufukuza yeye, sawa, tunafuatana na wewe, twende tuongee na mwalimu. Wewe unafanyanga namna gani? Brenda unasema ngoja baba yako arudi kwanza, kalia pale. Alafu unaenda unatafuta simu kwanza yako iko yanayookoa. Unaenda unatafuta ya jirani. Halo, mtoto amefukuzwa. Kwanza unaongea ni kama mlikosana. Mtoto alifukuzwa. Sasa Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini mtu aliyeweka chini mzigo wa familia anasema baba yako hayuko, lakini sawa, wacha niweke hapa mtoto, nilindie huyu mtoto kidogo, twende kwa shule. Naye Mungu wa ajabu atajionyesha kule, si ndivyo? Haleluya. Wengine hata walikuwa wanajificha kwa, unafikiria wameenda kwa shule, kumbe hawajaenda kwa shule. Nilikuwa naona huko kwetu wengine nafikiria wameenda kwa shule, kumbe wameenda kuolewa. Wanangoja atoke kwa shule mpaka saa hii bado ako kwa shule, kumbe alienda kwa ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unapata mambo kama hayo yanaweza sababisha hata watoto ambao unazaa waingie kwa ndoa mapema.
Mapema.
Lakini kama Mungu, mwana wa Mungu amekusamehe, kuna uwezekano wa kufanya nini? Wa kusema watoto wangu hawatakuwa Vile mimi nilikuwa. Si ndivyo? Na hiyo ndio itafanya wakati nakwambia ni wakati mzuri wa kwanza kuitisha gari. Wewe unasema mimi hata sijui, lakini hata kama ni Prado, lakini unaambia Mungu, unaambia Mungu yenye unataka, si ndivyo? Kama sio hivyo utapewa ile ya yenye inakaa kama popo. Ni nini? Tortoise. Inakaa kama tortoise. Si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ambia mwenzako nimeshasamehewa.
Nimeshasamehewa.
Mwambie hata kama mtu atanungunika juu yangu,
Hata kama mtu atanung'unika juu yangu,
Hata kama mtu atanung'unika juu yangu,
mimi nimeshasamehewa.
mimi nimeshasamehewa.
mimi nimeshasamehewa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Mimi si mwenye dhambi tena.
Si mwenye dhambi tena.
Yesu akasema inakuwaje? Hili jambo ambalo limefanyika limeleta chuki mpaka kwa, ukiona hata wengine wanaita pastor ni mbaya, mjanja, sijui nini, majina yote. Shukuru. Na mimi nilikuwa naambia mtu mmoja, na mimi wacha niwaambie na nirudie na nirudie na nirudie, lakini niunganishe kwa pamoja. Usikuje kuniambia pastor kuna mtu ameniambia. Hiyo kitu ikikuja tu nimeambiwa, wewe ni shetani kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Andon, epukana na hiyo. Imeua wengi sana. Imekosanisha wengi sana. Imetenganisha wengi sana. Nimefanya nini? Nimeambiwa. Huyo mtu mkemee. Mwenye nilipea mamlaka nikamwambia, wewe ninakupa mamlaka, ninakukabidhi mamlaka hii, wewe utakuwa security wa kuangalia mke wangu. Inua mkono juu. Bwana Yesu asifiwe. Mwenye ulipea mamlaka ukamwambia ninakupa mamlaka, Brenda akifanya chochote nipigie simu. Nani? Mwenye ulipea mamlaka ya kumwambia nikizaa tu mtoto hivi, wewe upigie mzee wangu simu, utuambie tumjue. Bwana Yesu asifiwe. Mwenye utaona tunatembea na Veronica tunaongea maneno ya Yesu, tuliona alifufuka, tuliona nini, alafu sasa kwanza watu wa aina hiyo wanakaanga ni kama anakaa anachoma chomwa tu. Sijui nifanye namna gani, sijui nifanye namna gani, mpaka apate simu apigie mke wa mchungaji amwambie, he, mchungaji, haki tunakuombeanga sana. Unajua hivyo sasa mama anasema amen, lakini kuna vita viko mbele yako, vita hatari, vita hatari. Mama sasa unajua ameanza na amen, lakini tena imani yake imeanza kushuka. Anasema okay, uniombee sana. Lakini mama mchungaji, haki unapitia shida ngumu. Mama anaenda anaenda mpaka unafika. Nilio, unaona, hebu chunguza vizuri. Chunguza vizuri. Pastor na Veronica. Wachunguze vizuri. Sasa hakusema walikuwa wanatembea. Wachunguze vizuri. Sasa mama tuko hapa tunacheza, lakini anachunguza. Lakini kwa sababu mama pia ni binadamu, akiona nasema haya tushike mikono na tuende. Alafu sasa unajua Veronica ndio ako hapa sasa, tunashikana naye mkono na haya tunaruka twende. Alafu nimeona na macho. Kumbe hivyo ndio kuko. Nimeona na macho. Hapo naamini yule jamaa mwenye alisema chunguza. Sema kweli wewe ni nabii. Wewe ni nabii, nimeona. Sasa mama unamwambia piga chakula. Nataka niende nioge. Shida ni nini? Tuambie hao wakupikie. Sasa ni wakina nani?
Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie sana. Haya yote yanafanyika, lakini Biblia inasema tumeshasamehewa. Mambo kama hayo haiwezi onekana tena. Kwa hivyo ndugu na dada, unajua ukienda katika nafasi mzuri, wacha niwaambie, ukienda katika nafasi, ukienda tu kwa sheria nzuri, watu ambao wanakaa pamoja hawafai kuoana. Unajua hivyo? Unajua hivyo? Unajua? Oh, kumbe unajua. Sawa sawa, kama unajua simama. Simama na useme nimesamehewa. Usimame na useme umesamehewa. Useme umesamehewa. Mtu mwenye amesamehewa ni mtu ambaye kweli hata uso wake unaonekana amesamehewa. Mtu akisikia mtu ameongea na nyinyi endeleeni kuongea. Nilikwambia watu ambao wanaongea tafutana nao, waambie kwanza hata ukifika penye wako hawatajionyesha, wanakuongelesha ama wanakusengenya, si ndivyo? Lakini waambie nimejisikia tu niwanunulie chai, si ndivyo? Njia zingine unachukua nini? Jiko la makaa unawekelea kwa kichwa, si ndivyo? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Waliosamehewa hawako na dhambi te. Anayeona wewe uko na dhambi zimrudie mwenye. Wewe uko na dhambi? Wewe uko na dhambi? Kama uko na dhambi, ambia Mungu asante kwa kuniponya, na hakuna mzigo ambaye nitajitwika mimi, kwa sababu umesema niende na nitaenda bila kubeba mzigo ninayo kuwa nayo, si ndivyo? Niliwaambia mama mmoja akawa anatembea na mzigo wa kuni, katembea, lakini Msamaria mwema akapita na gari ya pickup na akasimamisha, akasema, mama, ingia hapa nikusukume kidogo kidogo penye unaenda. Mama akakaa, akachukua kuni akaweka kwa gari. Sasa ule jamaa kaingia mbele, akaenda, lakini kuangalia kwa side mirror anaona mama amechukua tena kuni ameweka kwa kichwa na gari inaenda. Unajua huyo mzee aliangalia akaona sasa kuna haja ya kusaidia huyu mama kweli. Alisimamisha gari akamwambia mama, nilikuwa nafikiria labda ninakusaidia, sikuwa najua kuna mahali nimekukosea. Hebu shuka uendelee na safari yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo inafaa ujue kwamba ukiingia katika nyumba ya Mungu, wengi wanasemanga ibada vile nimeangalia haijakuwa mzuri. Mpaka vile nimeangalia nikaona huyo Naomi ako na roho mbaya. Kwa sababu gani? Mimi ninaimba lakini yeye naye ananitolea macho. Na wakati mwingine Naomi labda ako na shida ya macho, kwa hivyo anajaribu kufanya, alafu wewe unaona ni kama anafanyia wewe. Sasa shida imeingia Naomi na huyo mwingine. Kwa sababu gani? Inaonekana kufanya hivi amenidharau. Bwana Yesu asifiwe. Nimewaambia waruke, wakaruka, lakini ule ananidharau. Ananidharau, yeye hataki kuruka. Inamaanisha nini? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tumeshasamehewa. Ambia tu Mungu tumesamehewa. Ambie Mungu, nataka tuchukue hatua ya kumwambia Mungu ninasamehewa. Mzigo wa magonjwa nimeachilia. Mzigo wa shida nimeachilia. Mzigo wa mikosi nimeachilia. Mzigo wa umaskini nimeachilia. Mzigo ambao inanifanya nidharauliwe nimeachilia katika jina la Yesu. Uelewe kwamba Biblia inasema ni vizuri kujitabiria na kujua Mungu anasema nini kukuhusu. Lakini katika Yeremia mlango wa 29 mstari wa 11 anaongea vizuri akasema, Ninawazia mawazo mema, si mawazo ya huzuni. Mtu ambaye anakaa na huzuni ni mtu ambaye ameingiwa na pepo chafu. Mtu anakaa akiwa tu ana amani ni mtu wa pepo, ameingiwa na pepo chafu. Kwa hivyo unafaa mwenyewe ushituke na useme, toka ndani mwangu, ili nikuwe huru, ili nikubalike katika jina la Yesu. Chukua tu hatua kwenda mbele za Mungu. Ambia Mungu kwamba leo hii ninataka Mungu wangu, jinsi unavyosema niondoke na niende, na sitarudi tena kurokota hiyo mzigo tena, katika jina la Yesu. Ni kwamba hata aliyenitamkia mambo mabaya, aliyenitamkia mambo ambayo haina mafanikizi katika maisha yangu, labda hata wazazi walinena mabaya juu yako, labda hata watoto wenu walinena mabaya juu yetu. Ambia Mungu ya kwamba leo hii ninaomba Bwana, jinsi unavyosema jitwige, sitajitwiga lakini nitaenda. Jinsi ulivyosema niende, nitaenda nikiwa niko huru katika jina la Yesu Kristo. Ukitoka katika kanisa, ukitoka katika ibada, anasema kwamba hata milango yenu haitafungwa na nguvu za hila, bali atazifungua zote. Atafungua milango yote mbele yako katika jina la Yesu Kristo. Chukua hiyo hatua, ambia Mungu ya kwamba leo hii nataka Mungu wangu, kilichonichelewesha katika maisha yangu kiniondokee katika jina la Yesu. Kilichochelewesha huyu jamaa katika kile kisima, kilichochelewesha huyu jamaa mahali pa kupokea uponyaji, kiniondokee katika jina la Yesu. Paza sauti yako, ongea, kwa sababu ni wewe tu ambaye unajua ni kitu gani ambacho kimekuwa kisingiti katika maisha yako. Anasema ya kwamba alipoingia pale hakutaka kusikia mambo mengi, hakutaka kuelezewa, lakini alimwambia tayari wewe umepona, inuka na ukaende. Leo hii unapotoka mahali hapa, kichwa kinapona, tumbo inapona, kifua kinapona, mawazo inayo kusumbua katika moyo wako yanaondoka katika jina la Yesu. Maisha unaokaa ya usumbufu haitaonekana tena katika jina la Yesu. Chukua hiyo hatua, ambia Mungu, nimekuja hapa na nimesikia unabii, nimetabiriwa ya kwamba nitoke niende, magonjwa yangu naiacha hapa, mashida zangu ninaziacha hapa, watoto wangu kutokusoma, hiyo hali naiachilia hapa. Nikitoka hapa ninaingia katika nafasi yangu katika jina la Yesu Kristo. Waliokudharau, anasema hata madharau hautaenda nayo tena katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba mwenyewe, unajijua mwenyewe, unajielewa, kwa sababu Mungu mwenyewe amekutabiria, amekueleza kwamba hautaishi katika maisha ya shida tena, hautahangaika tena katika jina la Yesu. Wakakutenga, wakasema ya kwamba wewe haufai, lakini anasema ya kwamba walipokuwa wameacha huyu jamaa katika kisima, Yesu alipofika mahali pale, huyu jamaa anasema, sina mtu wa kunitia birigani, sina mtu wa kuniweka pale pale, sina mtu wa kunibeba pale. Ni kuonyesha umeudhi wengi, ni kuonyesha wengi wamekutenga, ni kuonyesha wengi wamekuona kwamba hufai. Wengi wamesherekea maisha yako, wengi wamesherekea jinsi ulivyokaa, jinsi unavyopitia katika hali ngumu, lakini anasema imetosha, inuka na ukaende, milango yako imefunguliwa. Inuka na ukaende, maisha yako yamelainika. Inuka na ukaende, watoto wako wanasoma. Inuka na ukaende, shida zako zimeisha.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Anasema ya kwamba ni mzigo, ni mzigo ule ambao umefanya ukae katika amani, umekaa katika maisha ambayo ni ya wasiwasi, lakini anasema inuka ukaende. Labda ulikuwa unangoja uombewe, labda ulikuwa unaongoja kuna kitu uliambiwa ufanye, kuna maelfu ambayo uliambiwa utoe, lakini anasema hayo yote nimekusamehe, umesamehewa, hautatoa tena, lakini inuka na ukaende, kwa sababu Mungu ameonekana, kwa sababu maisha yako yamelainika, mikosi kazini haipo tena, katika jina la Yesu. Maelewano katika familia yalikuwa haipo tena, lakini anasema isikujalishe, inuka na ukaende, tayari mimi nimesha achilia maisha mema katika maisha yako. Anasema utatafutwa, anasema utatafutwa, anasema utaombwa msamaha, kwa sababu mimi nimekusamehe, hauko katika dhambi tena, katika jina la Yesu. Endelea kuomba mwenyewe, unajua, chukua dakika kidogo kuomba, ambia Mungu ya kwamba nikitoka mahali hapa isikuwe tu nimeenda pale kwa sababu ya jinsi watu wanavyoenda, lakini nimekuja hapa na nimesikia jinsi ulivyosema, niinuke nikaende. Ndoa iliyokuwa inataka kubomoka, anasema haitabomoka tena, kwa sababu inuka na ukaende. Akasema mtoto wa Yairo hatakufa tena, hatakaa katika maisha ya kifafa tena, kwa sababu yeye ameachilia uponyaji katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Walikuona huna dhamana tena, wewe ukajiona ya kwamba hufai tena, lakini anasema inuka ukaende, utaona at least mambo yako yanasonga katika jina la Yesu Kristo. Walinungunika, wengi watanungunika, wengi watasema jinsi unavyojipenda, jinsi unavyotaka kuonekana, lakini anasema hayo yote isikujalishe, kwa sababu mimi nimekuponya, sitaruhusu irudi tena katika jina la Yesu. Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante Mungu wetu, asante Mfalme, asante Yesu. Nikimaliza, labda kuna mmoja ambaye alikuwa amekaa katika hali hiyo, hali ya kutokuona kwamba kweli Mungu anampenda. Kuna mambo mengi ambayo unaweza kuwa umepitia. Kuna hali ambayo ilikuwa inakupeleka mbio. Kuna mambo ambayo yalikuwa yamekufikisha katika ukuta. Lakini anasema watu wangu waambie wainuke tena, na wakati watainuka hawataona shida tena, katika jina la Yesu. Kuja tuombe pamoja. Yule ambaye ako na hitaji ambalo hangeweza kuambia mtu yoyote na hata hana haja ya kuambia mchungaji, lakini anasema wakati watakuja tutamke jambo. Hivyo ndivyo watakavyotoka mahali hapa na wataona mambo yao yakisonga tena. Kwani wewe unachoka? Tafadhali, unachoka? Inuka, nasema inuka. Ama turushe roho ya miguu. Ndio ukaenge vizuri. Usisumbue watu, hata usisumbue, usione unasumbuliwa. Unaona? Sasa ukaenge chini, si ndivyo? Kwa hivyo kama hutaki hiyo roho ikuandame kwa miguu, fanya nini? Inuka kwa miguu yako hivyo Na ukuje kama uko na tatizo lolote tuweze kuomba pamoja. Cha kutumaini sina.
Ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha.
Kuja, kuja tuombe pamoja. Wa kutosha. Labda hili ni neno ambalo limeongea na limeongea hata kwa mimi, limeongea kwako. Kuna mambo ambayo haikuwa inaenda sawa. Kuna vitu ambavyo havikuwa vinaenda sawa. Kuna jambo ambalo limekuwa ngumu katika maisha yako. Milango imefungwa. Umejaribu, umeng'ang'ana, imeshindikana. Labda umefika mahali pa kutengwa na wengine. Wengi wakikuona wanakutoroka. Lakini anasema leo hii, leo hii, leo hii. Na nimekuambia usibebe mzigo wa mattress. Lakini sikia vile anasema, inuka na ukaende. Hiyo inakutosha katika jina la Yesu. Kuja tuombe pamoja. Kuja huku mbele tuombe pamoja. Njia yangu iwe ndefu,
Yeye hunipa wokovu, mawimbi yakinipiga, nguvu zake ni nanga.
wokovu yakipita. Oh, kwake Yesu nasimama.
Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama,
Kuja, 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 songa huku, songa huku. Kama unahitaji maombi, kuja tuombe pamoja. Alafu wale ambao wako huko kuja huku. Oh, kwake Yesu nasimama.
ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Ni salama, ni salama. Oh, cha kutumaini sina.
Ila damu yake Yesu ina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha.
Jambo ambalo lilikuwa ngumu katika maisha yako, anasema anaona mbali, anaangalia mbali. Oh, kwake Yesu nasimama.
Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Tusonge, tusonge huku, tusonge huku, tusonge huku. Oh, ni salama. Oh, cha kutumaini sina.
Ila damu yake Yesu ina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha.
Wewe nyuma, hakikisha umeinua mikono yako juu katika jina la Yesu. Oh, njia yangu iwe ndefu,
Yeye hunipa wokovu, mawimbi
wokovu yakinipita.
nguvu zake ni salama.
Oh, haleluya, haleluya,
Haleluya, haleluya, haleluya, haleluya, haleluya, haleluya.
haleluya. Oh. Wewe ambaye umesimama hapa, kabla tuombe pamoja na wewe, nataka tu mwenyewe unajua kile ambacho unahitaji, mahali ambapo ulikuwa unaona ugumu, tamka, ambia Mungu. Biblia inasema kwamba kule kisimani pale pale karibu na birika, Biblia inasema walikuwa huyu jamaa na Yesu peke yao. Kwa hivyo zungumza, mwambie Mungu nataka hili na hili, ili Mungu akaweze kufanyia katika jina la Yesu. Anasema wakati watu wangu watasema, na mimi nitafanya jinsi walivyosema katika jina la Yesu. Ongea, ongea katika jina la Yesu.
Yesu,
Uniumbie moyo safi, niumbie moyo mpya, moyo wa kunyenyekea na kupondeka mbele.
kunyenyekea na kubondeka mbele zako,
Uniumbie
niumbie moyo safi,
moyo safi.
niumbie moyo mpya, moyo wa kunyenyekea na kubondeka mbele zako, niumbie moyo safi,
Mwenyewe ongelesha Mungu, ongelesha tu Mungu kile ambacho unahitaji. Asante Yesu. Niumbie moyo safi.
niumbie moyo mpya, moyo wa kunyenyekea na kubondeka.
Oh.
Katika jina la Yesu. Asante Mtakatifu. Asante Mungu wetu. Baba, unastahili. Baba, wewe ni Mungu, wewe ni mwaminifu katika jina la Yesu. Inueni mikono juu. Inueni mikono yenu juu. Inueni mikono juu. Mtu akiomba kitu anafaa ainue mikono namna gani? Kuna kitu unataka kuomba, unafaa kuiomba namna gani? Na hiyo ndio inafanya hata watoto wetu tukiwapea kitu anakaa kama anatunyang'anya. Haya, tunafaa tufanye namna gani? Kuna ndivyo. Yeah? Kuna hivi, kuna hivi, kuna hivi. Sasa hivi unaomba. Haya, fanya hivi ndio uombe vizuri. Fanya hivi. Ndio uombe, si ndio? Ndio. Haya. Sawa, anza kuomba sasa. Anza kuomba sasa. Kile ambacho unahitaji, anza kuomba sasa. Katika jina la Yesu, anza kuomba sasa. Omba, omba, omba. Omba katika jina la Yesu. Omba katika jina la Yesu. Asante Bwana, asante Mungu wetu. Baba, umesema tuondoke. Hautaki hata tuhesabu yale ambayo tumepitia. Hautaki tuhesabu yale ambayo tumeona. Hautaki tuanze kujieleza sana, lakini unataka uone Baba tuko sawa. Na leo hii Mfalme, nataka watu wako wafunguliwe kupitia kwa neno hili. Matatizo, changamoto ya hapa na pale, majaribio ya kila siku yaondoke katika jina la Yesu. Mambo ambayo yanawafuata usiku na mchana yawaachilie katika jina la Yesu Kristo. Mikosi, misukosuko, mambo ya hapa na pale, magonjwa, mawazo, kutokukaa katika amani, vitu ambavyo vinazunguka katika maisha yao viwaachilie katika jina la Yesu. Mazungumzo ya shetani, mazungumzo ya ibilisi, mazungumzo ya Lusifa katika maisha yao, wakati wamelala, mazungumzo ya kiibilisi katika maisha yao tunakataa katika jina la Yesu.
Kataa katika jina la Yesu.
Baba, ninawaweka huru kila mmoja anapotoka mahali hapa, hitaji la moyo wake Baba likajibike katika uaminifu, likajibike katika uaminifu, likajibike katika uaminifu.
Yes. Yes. Yes.
Baba, ninatamka popote ambapo walikuwa wamekaa, chochote ambacho kilikuwa hakiwezekani katika maisha yao, Baba, ninaachilia Bwana kikaondoke kitu kibaya katika maisha yao, kile ambacho kilikuwa kinazuia wenyewe kutokuwa na amani kiondolewe katika jina la Yesu.
Yes. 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 Ondoa. Hey. Hey. Yes, Baba. Ah.
Madhabahu ya ukoo Baba, ninaikataa.
Hey. Ah.
Communication zote za familia Baba, tunazikata katika maisha yao.
Hey. Ah. Yes.
Laini zote za Lusifa, laini zote ambazo za kimapepo, laini zote za wafu tunazikata katika maisha yao katika jina la Yesu.
Hey. Hey. Yes. Kataa. Yes. Hey.
Madhabahu yote ya ukoo, maunganiko yote ya ukoo tunaitenganisha sasa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Hey. Yes, Baba. Tenganisha sasa. Yes, Baba. Yes, Baba.
Baba, waliosema hawatafaulu waone wakifaulu, waliosema hawataenda mbali waone wakienda mbali, waliosema hawataendelea waone wakiendelea, waliosema hawataolewa waone wakiolewa, waliosema hawatakaa kwa amani waone wakikaa kwa amani, waliosema hawataoa waone ndoa zao.
Yes. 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 Wataenda. Yes. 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 Hey. Yes. Hey. Yes.
Siku ya leo natangaza Baba, uachilie huru, uwaweke huru, uwaweke huru, uwaweke huru katika jina la Yesu.
Hey. Achilia. Yes. Waweke huru. Waweke huru sasa.
Asante Baba, asante Mungu wetu,
Asante Yesu. Asante Baba.
Visirani uondoe.
Ondoa.
Baba, ukawasaidie
Yes.
waliokosa kazi, wape kazi.
Yes. Yes, Baba.
Waliohitaji kazi, wape kazi.
Yes. Yes.
Walio na misukosuko kazini, Baba, waondolee misukosuko.
Yes. Ondoa.
Baba, wanapoamka pale, Baba, wasimame na wakaseme, Bwana, ni wewe Mungu uliyefanya, katika jina la Yesu.
Yes. Yes. Yes, Baba. Yes, Baba.
Jinsi ulivyosema, wainuke na waende bila kubeba mzigo, katika jina la Yesu.
Hey. Hey. Yes. Yes, Baba.
Na haya yote yamewezekana kwa jina la Yesu.
Yes, Baba.
Sema amen. Pigia Yesu makofi.
Amen. Amen.
Asante Yesu. Inua mikono tuombe. Baba, katika jina la Yesu, huyo mpendwa ambaye amesikia neno hili, Baba, akitoka mahali hapa aseme pale kuna Mungu, atangaze ukuu wako.
Yes. Yes. Yes, Baba. Yes, Baba.
Wiki hii aone Bwana ukitenda.
Tenda Yesu.
Umesema fedha hazitaisha kwa mifuko yetu.
Yes.
Umesema hatutakuwa watu omba omba.
Yes, Baba.
Umesema hatutakuwa watu maskini.
Yes.
Umesema haijalishi tutatoa wapi, lakini Bwana Baba unajua na unaelewa kwamba kila mmoja anakutegemea na anakuamini.
Yes. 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 Mm. Mm.
Hajakuja kuamini mchungaji, lakini amekuja kuamini wewe, na wewe ndiye Mungu ambaye unawazia mazuri.
Mm. Mm. Yes.
Wacha jina lako liinuliwe, jina lako lipewe sifa.
Mm. Yes.
Na haya yote Bwana, tunaamini kwa pamoja kwamba umetenda.
Mm. Tenda Yesu.
Kwa jina la Yesu sema amen.
Amen.
Pigia Yesu makofi.
Amen.
Tafuta mahali ukae, na tashukuru wakati tutakuwa tunamalizia ibada yetu, na Mungu wa amani ataendelea kuonekana. Usiende nje, katikati yetu tuko na wageni. Usiende nje tafadhali, usiende nje, tumalizie. Umeona tumekuwa wengi, tumeanza kuwa wachache, kumaliza wachache. Unajua Mungu anaangalianga kumaliza. Mungu hata angalie, aangalie kwanza. Wacha niwaambie, Mungu hana haja ya kuangalia mwanzo, anaangalia mwisho. Anaangalianga mwisho. Sasa hesabu, kuna wakati inakujanga kuchukuliwa mwisho. Unajua hivyo? Mwisho ni nani aliyekuwa kanisani? Si ndivyo? Kwa hivyo katikati yetu tuko na wageni, na wageni ni baraka. Tuko na rafiki yangu pale, napenda yeye sana na ananipenda sana, tunapendana, na nimeshukuru kwa sababu ni marafiki wazuri, ni marafiki ambao wanaweka vitu kwa matendo, si ndivyo? Kwa hivyo nawashukuru, nimemuona pale, wakati nimemuona nikafurahia, nikaona niko na nguvu. Pia nimeona kama huyu sijamuona, lakini anakaa kufanana na yule. Alafu kuna dada yetu pale, kuna dada yetu hapa. Kwa hivyo tumetembelea wenyeji leo, wamekosa kukuja wengi, lakini Mungu naye akaleta. Ndio maana nawaambia tunaweza jipata mtu anakuja na anasema hey, pale kuna kitu. Vile nilienda tu kule, nilienda nikalala usingizi kama mtoto mdogo. Yaani nimeambiwa we, masaa imefika ya kuenda kazi, kuamka ni saa 2. Lakini nilienda kwa kazi bila kunawa uso, na nikawa niko na wasiwasi nitafutwa kazi, lakini hata nikuingia kule mkubwa hakuniona, na nikawa nimeingia kwa kazi, na ninashukuru Mungu. Si ndivyo? Kwa hivyo wageni wetu, kama uko karibu na mgeni, naweza msalamia na umwambie karibu sana katika ibada. Wasalamiwe wakuje huku nikiimba hii wimbo. Nitamwimbia Bwana Kwa kuwa yeye ameniona nita.
Nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona.
Unaona nini, unawasalamia, unawaleta. Oh, nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona nita. Achilia mic tafadhali.
Nitamwimbia.
Bwana, aki mnaimba tu ni kama jana hamkukula ukali. Siku moja mzee, tuorganize hapa ikuwe tu ni siku, hatutakuwa na ibada, itakuwa tu siku ya kukula. Yaani watu wakuje wakule na tuambie Mungu asante kwa ibada na waende nyumbani. Si ndivyo? Huyo mtoto anataka nini? Pembeleza yeye. Haya, karibu sana. Mama yake ako wapi? Oh, mpe. Unaona nyinyi mnafanya makosa, mnanyang'anya mama ya mtoto mtoto. Sasa mtoto anashangaa inakuwaje mama peke yake? Mwambie ako Yes. Good. Good. Ah, nyamaza mtoto, nyamaza, wacha kulia. Sawa sawa, amesikia. Asante kwa kusikia. Karibu sana wageni.
Pasta, mama kanisa, madhabahu yote na wanashiriki wa siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Na nina furaha siku ya leo kuungana na nyinyi. Mimi si mgeni katika Bwana, but hapa mimi ni mgeni. Kwa majina naitwa Jemila Masanga na niko na shemeji yangu hapa, nimekuja kwa miguu yake. Nashukuru ibada ya leo imekuwa nzuri. Mlishangaa kuniona mbele, mimi ni mwimbaji. Kwa hivyo tutakuwa pamoja nanyi.
Mpigie makofi. Na wacha makofi ya uchoyo. Piga makofi. Wanasemanga makofi ya kilo.
Aye.
Amen.
Amen.
Majina ni Depta Nandala.
Amen.
Na sijaokoka.
Ungebeba mtoto ndio sasa mtoto akue mzuri. Good. Haya, sasa umemaliza kutoa ushuhuda? Hajamaliza, mpatie sasa. Hata mtoto ataongea, mpatie.
Nimemaliza.
Umemaliza? Umesema unaitwa? Je? Umeletwa na nani?
Mamangu
Mamako Vero. Suwe, suongezee makofi ya kilo bwana.
Welcome.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Mi naitwa Dismas.
Amen.
Baba yangu anaitwa Vincent.
Amen.
Ndio amekaa hapo hivyo.
Amen. Amen. Amen.
Nilimtembelea juzi, akaniambia leo tushiriki na nyinyi hapa.
Amen.
Na nimefurahi kushiriki na nyinyi leo.
Amen.
Amen. Piga Yesu makofi.
Amen.
Mnapiga tu makofi ile ya voi.
Amen.
Karibu, karibu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nifanyie hivi kwa sababu ya Bwana. Niseme nimefurahi asubuhi ya leo kwa sababu ya Bwana kunitenda mambo mema.
Amen.
Bwana apewe sifa. Nashukuru Bwana kwa sababu kwa hakika imegharimika mkono wake hata kufika mahali hapa. Ni wakati mwingi tumekuwa tukiongea na Pastor John, si mwaka moja ama mbili, lakini miaka mingi, lakini siku ya leo Bwana ameniwezesha. Bwana apewe sifa.
Amen.
Acha hao wakae tu, tunaweza ongea sana.
Oh.
Wanaweza ndio unaona nimewapatia nini kwanza. Bwana apewe sifa. Na nitanena ile ambayo Mungu ametia ndani yangu. Praise the living God. Nataka kuambia kama vile Jobu inasema 8 mstari wa 7. Bwana apewe sifa. Usidharau mdogo wangu. Bwana apewe sifa. Ama usidharau mwanzo wangu.
Bwana apewe sifa, kwa sababu hujui kumalizia kwangu kuko aje. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo mwanzo wako siku ya leo unaweza onekana ukiwa mdogo, lakini kumalizia kwako umalizie vizuri.
Hey.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen. Amen.
Naambiana watu wachana na watu. Ambia mwingine wachana na watu.
Amen. Achana na watu.
Mungu ananijua.
Yes.
Bwana apewe sifa. Mungu anajua maisha yako.
Amen. Yes.
Mungu anajua kumalizia kwako. Bwana apewe sifa.
Yes. Amen.
Mimi niko na historia kubwa sana.
Mm-hmm.
Nilifurahi sana wakati ndugu yangu alikuwa anaongea maneno ya imani. Bwana apewe sifa.
Amen.
Mimi huishi kwa imani.
Mm.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kuna wakati mmoja, Bwana apewe sifa, nikafungiwa nyumba.
Amen. Uh-huh.
Bwana, nimeokoka.
Amen.
Kwa hivyo unaweza fungiwa nyumba hata kama umeokoka, lakini Mungu wa Bwana apewe sifa.
Umeokoka. Ako.
Na nikaambia Mungu si lazima hata kama huku sio kwetu, unaweza nipatia nyumba hata kama sio ya kulipa.
Amen. Mm. Mm. Yes.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Ndio siku ya kazi.
Mm-hmm.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Mungu akafungua njia na nikapata nyumba.
Yes.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo kile nataka kuambia siku ya leo, kama ndugu yetu vile alisema ya kwamba imani ni kitu ya maana sana.
Mm. Mm.
Bwana apewe sifa. Maandiko inasema kile itawacha nacho. Bwana apewe sifa.
Amen.
Katika Mathayo 6 kuanzia 31 ya kwamba tusiogope kile ambacho tunakula, kile ambacho tunachovaa.
Uh-huh. Amen.
Bwana apewe sifa, kwa sababu Mungu wetu anajua tunahitaji haya mambo.
Amen. Amen. Mm.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Watu wa dunia wanashughulikia haya mambo.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Yes. Amen.
Nasemaga si tuko na Mungu.
Yes.
Bwana apewe sifa. Na kama tuko na Mungu, yeye ndio mchungaji mwema, yeye ndiye anatusaidia.
Amen. Yes. Yes. Yes.
Mwathani aheo goci. Bwana apewe sifa.
Amen. Amen.
Anasema ya kwamba kwanza tutafute ufalme wa Bwana, haya mengine tutashughulikia. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo unajua kwamba kama tunafanya hayo mambo mengine, kwanza tutafute ufalme wa Mungu.
Amen. Ufalme wa Mungu, wa Mungu.
Bwana apewe sifa. Na tukitafuta ufalme wa Mungu, hayo mambo mengine tunaambia kwamba tutakuwa nayo. Bwana apewe sifa.
Yes. Amen.
Ambia mtu, mwambie wachana na mwanzo wangu,
Achana na mwanzo wangu.
mwambie wachana na mwanzo wangu, kwa sababu nitamalizia vizuri.
Achana na mwanzo wangu. Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Siku ya leo niko na shida. Bwana apewe sifa. Lakini kesho sitakuwa na shida. Siku ya leo sina kazi, lakini siku ya kesho nitakuwa na kazi.
Amen. Yes.
Bwana apewe sifa.
Kazi. Amen.
Tunaamini Mungu ambaye anatenda. Bwana apewe sifa.
Anatenda. Amen.
Tusiache Mungu kwa sababu ya shida.
Amen.
Bwana apewe sifa. Mimi nimefurahi sana kwa sababu Mungu yuko mahali hapa.
Amen. Amen. Amen.
Watu wanaangalia majengo, majengo makubwa, mahali watu wamejaza magari.
Amen. Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Lakini hapa nataka kuwaambia kwamba Mungu yuko mahali hapa.
Uh-huh. Amen.
Mimi nimefurahi sana pasta, kwa sababu nimehisi nguvu za Mungu ziko mahali hapa.
Amen. Yes.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kuabudu kwenu kumenifurahisha.
Yes.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kusifu nimesikia hata kama niweza paa. Mimi huku kwetu na sitataja ni wapi. Bwana apewe sifa.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Nimekaa sana bila yani kuimba vile nimeimba siku ya leo.
Eh.
Ukweli mimi naongeaga ukweli.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Unajua nawaambiaga kuimba inatoka ndani ya moyo. Bwana apewe sifa. Na kitu ambayo inatoka ndani ya moyo inakuwa na flow. Bwana apewe sifa.
Mm.
Nyinyi mko na bahati sana, kwa sababu dada yetu amebarikiwa. Bwana apewe sifa.
Amen. Amen.
Hiyo ni kitu inatoka ndani ya roho ya, si kutafuta, lakini inatoka.
Ya roho yake. Eh, inatoka.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Tukae kwa Mungu. Bwana apewe sifa.
Eh, amen.
Na mtu asikujalishe akwambie uko na shida, akwambie wewe sijui wewe ni nani.
Yes.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Lakini Mungu yeye ndiye ako na maisha ya.
Maisha yangu.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Mungu yeye ndiye ako hata na kitu ya kufuata mzuri sana kumalizia. Bwana apewe sifa.
Mm.
Wacha tumalizie vizuri. Bwana apewe sifa.
Amen. Amen.
Kumalizia ni kwa maana sana. Bwana apewe sifa.
Amen. Amen.
Kwa hivyo mshikane na muendelee vizuri, na najua Bwana atawatenda mema. Naitwa Johnson Njuguna ama Baba Viva.
Amen. Uh-huh.
Bwana apewe sifa. Niko na watoto watatu.
Amen. Amen.
Baba Viva, ukiniita Baba Viva nitafurahi.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Baba Precious ukiniita nitafurahi, ama Baba Blessing.
Mm-hmm.
Mchungaji ni rafiki yangu sana.
Amen.
Bwana apewe sifa. Ni rafiki yangu hata kuliko ule niko naye saa hii. Pastor, Bwana apewe sifa.
Amen.
Nawaambia kutoka kilindi cha moyo wangu, Huyu pastor wenu nampenda sana.
Mm.
Na tunaongeaga na tunaongea, tunatiana nguvu, najua tutamaliza vizuri.
Amen. Amen. Amen.
God bless you so much.
Amen. Amen.
Pigia Yesu makofi.
Aye.
Yes, Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sunday si kuattend kwa sababu nilikuwa nimeongea na kijana ananitembelea. Mimi nikafikiri nitamngoja huko Nairobi, kumbe technology siku hizi mtu anakufikia bila kujua. Hata nikasema ni kwa nini nilikaa, kwa sababu huyu kijana aliingia kwa nyumba yangu na mimi si nilimwambia tu mahali fulani namna hivi namna hivi, na akaingia. Ma lecturers wamekoma, ndio naona yeye ako Laikipia University, ni second born. Tunasimama kijana, mimi nakwambia nikikuongelea
Amen. Amen.
kaa chini.
Amen.
Yeye ni second born, first born yako Kitale.
Amen. Amen.
Sasa huyu alitaka kuenda Kitale, nikamwambia Kitale ni mbali na huku tulikuja kutafuta, ukienda huko labda unaweza fika hivi na lecturers wanarudi wapi? Kwa shule.
Sure. Eh.
Akakuja tukae naye, wakifungua arudi.
Amen.
Kumbe hapa kutoka Laikipia mpaka hapa ulitumia shilingi 600 na angeenda Kitale angetumia karibu 1500. Sasa si amesave.
Eh, amesema.
Kumbuka pastor, kuna siku alikuwa anasema hapa, ikiwa ulinunuanga unga 200 na saa hii unanunua 120, sinatakikana save ngapi?
80. Usave 80.
Sasa si hata kijana najua tu amesave, kwa sababu ile yenye nilikuwa natumia hiyo, hata niomba hapa transport hapa ni karibu, atafanya nini?
Yeye atajipanga.
Si Mungu amefanya kitu.
Atajipanga. Hey.
Nami niko na watoto watatu, mkubwa anaitwa Emmanuel, huyo anaitwa Dismas.
Mhm. Amen.
Juzi ndiye akakuja ananiambia, baba, unajua Dismas inamaanisha nini?
Amen.
Mimi sijui, nilimuita tu. Ati inamaanisha nini?
Inamaanisha ule mwizi mzuri mwenye alisulubiwa na Yesu.
Ati ile mwizi mgani? Ati ile mwenye Yesu aliambia ufanye nini? Leo tutakutana wapi? Eh?
Tutakuwa naye pamoja.
Sasa mimi niliita basi aliongelea hapo majina, mimi sikujua. Lakini si yeye mwenyewe anajua ni mwizi mzuri.
Eh.
Sasa yeye asikuwe mwizi mbaya. Akuwe baadhi ya yule mwizi mzuri ili Yesu afanye nini?
Aku, aende na yeye, amukumbuke.
Amkumbuke. Emmanuel ndio nilikuwa najua.
Mm.
Alafu mdogo anaitwa Joy.
Mm.
Hao wote wako vyuo vikuu wawili, alafu huyu anaenda grade 7.
Amen. Amen.
Niliwaambia hapa mimi niko na watu wakubwa wakisimama hapo utafikiri yeye ni mkubwa, mkasema nini?
Amen.
Na nikauliza watu, ukiniangalia niko na miaka ngapi?
Hiyo ni neema ya Mungu.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo mimi nafurahia hao vijana wangu, najua ya kwamba leo ameingia kwa mtandao akaniambia, unajua baba, huenda kesho tunarudi nini?
Amen. Mm. Shule. Sasa wameenda nyumbani.
Na ninajua ya kwamba vile tumeingia hapa kesho wanarudi shule, kwa sababu si nasi wasasa tunalia pesa zetu tumeweka huko, na wakiendelea kufanya hivi, karibu wasasi wengine walikuwa wananipigia simu wakasema sisi nasi tuingie maandamano ama tufanye nini? Lakini hatutaingia maandamano kwa sababu Yesu atafanya nini? Atahusika. Kwa hivyo mimi mwenyewe natoka Trans Nzoia, vile niliwaambia wakati wa kwanza, hapa tu ni shughuli za hapa na pale, ili hawa watu wakuwe watu wa kunishikilia baadaye. Mbarikiwe.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Wewe ndio hata wewe ufanye tafsiriaji wa jina lako, si ndivyo? Unaona sasa hafai kuitwa mwizi, si ndivyo? Kwa sababu huyo alisamehewa, si ndivyo? Na tumeongeleshwa maneno ya kusamehe. Kwa hivyo yule mwenye alisema sasa wewe unaweza kubali upitie kwa haya yote na wewe uko, tuko na wewe hapa. Unaona sasa alikuwa anaongea maneno ingine ya, lakini yule mwingine akasema ninajua wakati unaenda unikumbuke. Na Yesu akamwambia tutakuwa na wewe, si ndivyo? Kwa hivyo inakuwa vizuri na Nashukuru sana kwa hayo wageni. Nimefurahi sana, nimefurahi sana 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 sana. Nimefurahi sana ndugu yangu, nimefurahi sana. Dada yangu nimefurahi sana. Umesema wewe ni shemeji ya huyu. Oh, nimefurahi sana. Kwa hivyo inaonekana watu wamezaa sana. Wamezaa. Tulisema unaona Anthony tangu azae naona matunda yake. Si ndivyo? Kwa hivyo tunaendelea kuzaana, si ndivyo? Biblia inasema muende mkajaze. Sio kusema tu ile ya kuzaa, hapana. Mungu anataka kuona unaishi katika nafasi ya kuzalisha matunda, si ndivyo? Kwa hivyo ni ukawaambia mchungaji azai, lakini kondoo zinazaa. Mchungaji kazi yake ni kufanya nini? Kuzichunga, si ndivyo? Kama tunaweza kaa hivyo inaweza kuwa mzuri. Nimesikia mpaka Veronica akaitwa mama, mpaka kumbe ameanza kuzeeka. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndio inafaa, si ndivyo? Hivyo ndio inafaa, na tunashukuru Mungu sana. Nashukuru Mungu sana. Na kuna mama mmoja aliniambia kazi yake inaonekana inaharibika kwa sababu sasa hakuna wameambiwa waende, na kampuni ikiwa mzuri kuna uwezekano. Na alikuwa anatoa fungu la 10. Sasa mimi nikarudi nikamwambia mama, unatoanga fungu la 10 Na hiyo fungu la 10 ya mwisho ulitoa lini? Akaniambia. Nikamwambia hiyo ndio inaweza sababisha haya mambo ya kuwa hivi. Mimi nitaomba Mungu na nitakupatia jibu. Wakati nilimpatia jibu la kumwambia mwezi fulani kampuni itakuwa iko sawa. Na sijui kama aliamini, lakini alisema tu amen. Lakini kwa hiyo mwezi huyo mama alikuwa amerudi kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nataka niseme watoto wetu hawatakaa ati kwa sababu ya maneno ya maandamano. Sisi si watu wa maandamano, sisi ni watu wa kuona watoto wetu wanasoma, si ndivyo? Wanasoma. Mambo ingine sisi hatujui, ni kuambia Mungu wafanye nini? Watoto wetu wasome, si ndivyo? Na watasoma, watasoma. Kwa hivyo hayo yote nashukuru Mungu, na Mungu wa amani aendelee kuinuliwa. Mungu wa amani aendelee kuwabariki. Na nimeshukuru sana kwa hayo yote, baada zetu vile zimeenda, na tunaanza mapema, tumeanza kuchelewa. Mungu atusaidie na atusamee vile ametusamee leo, ili tuweze kuingia kanisa mapema, si ndivyo? Na tujitahidi sana katika kazi ya Mungu. Wale ambao wamekosa kuingia pia ni vizuri kuwaendea na kuwajua. Usingoje pastor aendee watu, na mtembelea, unamwambia hey, hukuonekana kanisani, shida ni nini, ili afanye nini siku ingine apatikane, si ndio? Kwa hivyo haya yote nashukuru. Na nimesikia mama kanisa akisema anatamani kuona wamama, si ndio? Nimesikia kitu kama hiyo. Kwa hivyo najua wamama, kama we ni mtiifu, uhakikishe mmeonana na yeye. Najua mama yetu ameanza kuzeeka sasa, unajua kama amesikia kajasho ameenda nje ama, lakini tunamjua. Unajua mtu kuitwa mama si mchezo. Kwa hivyo anafaa kupewa heshima zake, si ndivyo? Kwa hivyo tunashukuru na anafanya kazi mzuri na tunafurahia sana, si ndivyo? Tunafurahia sana, tunafurahia sana sana. Otherwise sina lingine la kuongezea. Kuna mambo ambayo inafanyika huko juu kwa mission, lakini mimi nilisema hapa tutaweka mambo mengi. Afadhali, unajua mimi niliwaambia afadhali tupoteze umaarufu kule, lakini hapa tusipoteze, si ndivyo? Kwa hivyo tunaweza anza kuangalia mambo mengine ya kutoa pesa, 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 na upate tumeumiza watu sana, kwa sababu hii vidole haitoshani, si ndivyo? Kwa hivyo ama tuseme najua mguu ya Anthony ni ndogo. Sasa amechukua kiatu yangu amevaa, si utajua tu yeye ameomba. Kwa hivyo ni vizuri kuvaa kiatu ambayo unatoshea, si ndivyo? Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo itakuwa mzuri, na tunashukuru kwa sababu Mungu ni mwaminifu. Tuendelee hivyo hivyo, na sina lingine la kuongezea.
Nitasema nitaita dada yetu Salome akaweze kutufungia ibada ya siku ya leo. Kuna watu ambao hawakuwa wameleta bahasha. Naona Mama Nelima, Mungu akubariki mahali ulipo, milango ifunguliwe, na wengine Mungu awabariki sana, si ndivyo? Mungu awabariki sana na Mungu wa amani awaonekanie. Mama atasimama, Mama Nelima, Mama Salome. Mama Salome uweze kutufungia ibada, na nitashukuru wageni, nitaongea na nyinyi, nitakuwa na nafasi nzuri ya kuongea na nyinyi, na nitashukuru sana wakati nitaongea na nyinyi. Pamoja na mzee usiende. Bas, wageni wote msiende. Na kama wewe unajua wewe umeleta mgeni, pia unahakikisha umekaa karibu na mgeni ili tuzungumze, tujuane zaidi, na hayo yote nitashukuru Mungu. Otherwise, karibu sana. Utaombea kwa maiki, itakuwa mzuri ukiombea kwa maiki ndio watu wajue vile unafukusanga mashetani. Ulikuwa na mwingine anasema, Papa, katika jina la Yesu tunakemea shetani katika jina la Yesu. Riswa. Riswa. Najua nilifuatilia nikajua riswa ni nini kwa lugha yetu. Kumbe riswa ilikuwa ya Maragoli. Na ilikuwa inasaidia sana, lakini saa hii pepo wa siku hizi ni wajeuri. Ukifanya riswa ni kama kuambia, alafu acha kunishutua bwana. Alafu inakaa, unaona? Ndio maana sasa hapo narudi kusema katika jina la Yesu Kristo ninaamrisha toka na uende. Utasikia kwa geti ikienda, si ndivyo? Lakini ukifanya riswa wanaachanga kunishutua bwana. Sawa sawa, karibu.
Acha tuamini na tushukuru. Baba, tunakushukuru, ni jioni njema Jehova Jire. Tazama tulianza na wewe, tumefika wakati huu Baba wa kuachana. Kila mmoja Baba anapoondoka mahali hapa, wenye wanatumia vyombo vilivyotengenezwa na mwanadamu Baba ukawaongoze, wengine wanatumia miguu, Mungu wa Israeli ukawalinde, ukaongoze pamoja na familia yao Jehova, tutasema ni asante, ni asante Mtakatifu, kwa maana umetulisha neno siku ya leo Baba, likaweze kuingia, limeingia mioyoni mwetu Baba, likaandamane nasi hadi wiki ambayo inakuja Jehova Jire, ili tukaone mkono wako ukitenda, kwa maana wewe ni Mungu. Endelea kututia nguvu, endelea kututenda mema, kwa maana unastahili. Tazama wageni umetembelea siku ya leo, Mungu wa Israeli ukaandamane nao. Kila mmoja Baba ukamlinde, ukamtetee, kwa maana unastahili Jehova. Kwa maana wewe ni Mungu, hakuna mwingine kama wewe Jehova. Endelea kuwalinda pamoja na watoto wao Jehova, wengine ambao wanaenda kukalia mitihani. Mungu wa Israeli, hebu ukaweze kuanza nao Baba, ukamalize nao, tutasema ni asante. Wengine ambao wanarudi shuleni, Mtakatifu ukaongoze Jehova. We kiongozi mwema njiani, kwa maana unastahili. Wakifika salama, wakianza mitihani yao Jehova, tainua jina lako tukisema ni asante. Napoondoka mahali hapa Jehova, tuachane kimwili, lakini kiroho tuwe kitu kimoja. Endelea kututenda mema, endelea kutuinua na kutubariki, kwa maana unastahili. Bariki mchungaji, bariki kila mmoja ambaye ameingia mahali hapa Jehova, ukaendelea kumlinda kati ya nyumba yake Jehova, hasa wenye wataingia Mtakatifu, ukawanene ndani ya mioyo yao Jehova, ukawakumbuka ili wakaweze kuingia kwa nyumba yako Jehova. Endelea kuwalinda, endelea kuwatawala, endelea kuwatakasa, kwa maana wewe ni Mungu, hakuna mwingine kama wewe Jehova. Ila viinuko yote ambayo ingeinuka Baba kwa watumishi wako, hata wenye wataingia mahali hapa, visirani, visarakasi, Mungu wa Israeli tunabarakisha, tunazikemea katika jina la Yesu ipate kushindwa. Ukatawale, kwa maana wewe ni Mungu, hakuna mwingine kama wewe Jehova. Naomba machache kwa Yesu nimeomba.
Amen. Barikiwa sana. Kwa hivyo wageni, Anthony utanipangia huko vipi wageni tuongee nao. Itakuwa mzuri sana. Alafu wa mama vile mmeambiwa na mama kanisa, kisha